Sasa tukiwa pale tunaendelea kuvurutana na huyu mwanamke, vile hiyo mlango itafunguliwa na vile mimi na yeye na ule jamaa tutaangushana hapa. Huyo jamaa nilisikia amepiga simu, na wakati alipiga simu nikataka kusikiza, akasema, "Halo afande, nataka backup. Mahali nimeenda, pahali naendanga ni kama kuna nugu imejifungia ndani ya nyumba na ule mrembo yangu, na uharakishe tafadhali kabla watu hawajakuwa wengi." Basi nikajua sasa mimi Mbukiza naitaniwa leo, leo ni leo, nimeweza mimi ndio naitaniwa. Haya, sasa jamaa wakati anaendelea kufanya hivyo, anaendelea kugonga mlango. Hiyo kugonga mlango ikaanza kuattract attention ya majirani. Sasa tukiwa hapo ndani ya nyumba, unajua ni masaa hiyo, masaa ya wee hours, hiyo masaa ya saa 5. Sasa nikasikia mlango inafunguliwa na wenye wana, mtu akifungua mlango anatembea towards kukuja kwa hii nyumba tuko. Sasa naye mwanamke anataka tayari tumeanza kuvurutana, ameshafika kwa mlango, nikamvuta akarudi ndani, nikamwambia usijaribu kufungua mlango. Na hiyo wakati ndugu yangu nilikuwa nimesweat, nimekuwa maji, nilikuwa nimevaa kivesti, vesti imekuwa maji na nilikuwa nimevaa kikaptula vizuri. Hiyo kaptula yote ilikuwa imekuwa maji. Nilikuwa nikifanya hivi ni maji tu tupu. But kitu funny, nilikuwa nikifanya hivi ya uso si sweat, lakini mwili yote imekuwa maji tupu. Mimi mwenyewe na hata natetemeka. Ndugu yangu, wanaume wanatetemekanga. Msione ati watu watatemekanga, kunanga bingwa kwa nyumba wenyewe. Sasa mimi nilitafuta pale anatengenezanga pale jikoni, nikapata kuna kamashete design hii, nikaweka. Kisha nikaenda pale kwa gas, mimi nikachemsha maji. Nikachemsha maji kaanza kuchemka. Nikaambia mwanamke, sasa hiyo mlango mimi ndio nitasema ufungue, juu lazima tu tutafungua. So hiyo maji ikichemuka ndani ya roho, nilikuwa naomba ardhi ipasuke niingie ndani, ardhi haikupasuka. Nikatamani ile ceiling yenye iko juu imekorogwa juu, nikatamani venye inaweza funguka niingilie hapo nichomoke. Ndugu yangu, haikuwezekana. Nikang'ang'ana kwa hiyo nyumba, nikajaribu kuita maancestors wote, wahenga na kina nani wote wanisaidie, hakuna. So ikabaki nikasema hii siku kama nitaokoka, hiyo maneno ya kuendanga kwa nyumba ya mtu na hiyo usharati yote itakuwa imeisha. Kasema, yani leo kama nitafaulu kutoka kwa hii nyumba, nilifanya maombi, nikaomba maombi, nikaomba yote. Kasema yani kama nitafaulu kutoka kwa hii nyumba, mimi na maneno kama hii hakuna. Tumbo ilikuwa inanguruma tu tululululu tulululu tululu, yani ilikuwa ni kama maji ya mto yanatiririka. So maji yangu ilichemuka vizuri, kisha mimi nikachukua maji nikamwaga kwa kabesheni, nikachukua kamashete yangu, mimi nikasimama kwa mlango, si mlango iko pande hii. Nikaambia mwanamke, sasa si ulikuwa unataka kufungulia yule jamaa, sasa wewe unaweza fungua, wewe unaweza fungua sasa. Sasa mwanamke akaniangalia, nikamwambia si ati ni jokes hapa, hapa kunaanguka mtu, hakuna mchezo hapa. Si yule jamaa anang'ang'ana anataka kuingia, sawa, wewe fungue mlango. Sasa wakati huyu mwanamke sasa anataka kufungua ile mlango, nikasikia caretaker, ni kama yani mtu kama caretaker, sababu alikuja ni kama command, we ni nini mmejazana kwa mlango wenyewe? Kasikia wale majirani na watu wengine wanasema, ah, si kuna nugu iko kwa hii nyumba, iko kwa nyumba hapa ndani, ni kama watu wanaume wamekutana kwa nyumba. So huyu jamaa anasema huyu ni bibi yake na anasema kuna mtu ndani ya nyumba. So tumekuja hapa hata sisi tunataka tuone mwizi wa mapenzi. Unajua we nimekuwa mwizi wa mapenzi, na sasa kesi kama hii nikiuawa kwa hii nyumba ni nani sasa? Sasa nani ataclaim hata maiti yangu sasa? Yani sasa hii, yani nililia yote ikaisha, nikafanya hiyo mawimbo yote, nikadansi yote ikaisha. Acha tu.